Saa chache baada ya kutolewa taarifa ya kukamatwa kwa mwanasiasa mkongwe Dr. Wilbrod Slaa, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limethibitisha kumshikilia kwa mahojiano. Taarifa ya kukamatwa kwa Dr. Slaa imesambaa kupitia mitandao ya kijamii, ikisikika sauti ya mwanasiasa huyo akizungumza kuhusu kukamatwa na jeshi la polisi, akieleza anapelekwa kituo cha polisi Mbweni, Dar es Salaam. Katika sauti hiyo anasikika Dr. Slaa akisema, "Nawajulisha tu kwamba kuna polisi wamenifuata, nitawajulisha kitakachotokea, napelekwa Mbweni kituoni." Taarifa zinaeleza Dr. Slaa alikamatwa mapema asubuhi alipokuwa anafanya mazoezi eneo la karibu na nyumbani kwake Mbweni. Alipozungumza na kituo cha redio cha Wasafi FM leo Januari 10, 2025, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro amethibitisha kukamatwa na kushikiliwa kwa Dr. Slaa kwa mahojiano. "Ni sahihi, daktari yupo, tuko naye na tumekuwa na mahojiano naye kwa baadhi ya mambo na mahojiano yetu yanakwenda vizuri. Kwa hiyo tunaangalia mifumo ya kisheria inatuelekeza nini cha kufanya. Naamini taarifa zaidi zitatolewa baadaye, amesema Kamanda Muliro. Dr. Slaa aliwahi kuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mbunge wa Karatu na pia balozi wa Tanzania nchini Sweden.